Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ikiwa ni mwaka mmoja tangu kifo cha Magufuli, kupanda na kushuka kwa wandani wa aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli serikalini. Ni mwaka mmoja sasa hadi kutokea kifo cha rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Wiki hii tutakuletea makala maalum kuhusu mambo mbalimbali ya utawala wake hadi nyakati za mwisho kama rais. Baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Nyerere alipata kusimulia kisa kimoja kuhusu watu wake wa karibu katika siku zake za mwisho madarakani. Alieleza namna walivyokuwa wanamshawishi asiache madaraka kwa vile hakuna mtu mwingine atakayeweza kuvaa viatu vyake. Hata hivyo, Mwalimu hakuwasikiliza na badala yake aliachia ngazi busara kwa mujibu wa maendeleo yake. Ilikuwa kwamba waliotaka abaki madarakani walikuwa na sababu, walimpenda sana, bali walikuwa wanajiwazia maisha yao wenyewe. Bila shaka hilo ni kundi la watu waliokuwa wakifaidika na utawala wake. Kufaidika na utawala wa kiongozi mmoja ni mojawapo ya tabia za kipekee za siasa za Tanzania, kwamba kubadilisha uongozi humaanisha kwamba watu wengine tofauti watapata nafasi kushika hatamu ya uongozi katika kama chama kilicho madarakani ni kile kile. Wakati wa utawala Rais John Pombe Magufuli, kuna kundi la Watanzania lilipata fursa ya kufaidi ukaribu na kiongozi huyo aliyefariki Machi tarehe 17 mwaka 2022. Ingawa mara zote makundi ya watawala huwa na tabia zisizo za kawaida, kuna sifa za pekee za kundi lililokuwa likihusishwa na rais huyo wa tano wa Tanzania. Jina Magufuli lilikuwa likihusishwa na kundi la viongozi, wafanyabiashara na wanasiasa ambao kupanda kwao madarakani, ukubwa au utajiri wao ulihusishwa moja kwa moja na utawala wa Rais Magufuli wa tatu. Watu hao pia walikuwa na sifa za kitabia zinazoelekeana na za Magufuli kuliko viongozi wengine wa Tanzania waliotangulia. Serikalini hawa walikuwa ni viongozi waliokuwa wakijulikana kwa kutoa amri na makaripio, wakati mwingine kwa njia za udhalilishaji, kutojali masuala ya haki na demokrasia, kujipatia ukwasi na wa fedha na mali usio na maelezo, lakini na ya kuridhisha, na utekelezaji wa maagizo ya Magufuli haraka na pasipo kuhoji. Kuna wanasiasa watatu waliokuwa kielelezo na kielelezo kikubwa cha utawala wa Magufuli. Huyo ni Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Alexander Mnyeti aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Makonda ndiye aliyekuwa kama mwanamfalme wa utawala wa Magufuli, wakati mwingine akitoa maelekezo kwa mawaziri wakuu wa vyombo vya usalama na kufanya matukio yasiyo ya kawaida, ikiwemo kuvamia chombo cha habari usiku akiwa na askari. Makonda na wenzake hao walikuwa na sifa mbili za kipekee: ukwasi wa kifedha usio wa kawaida na uwezo wa kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida mtu angeweza kufikiri mara mbili. Wiki iliyopita Makonda alitawala kwenye vyombo vya habari kwa habari za mgogoro wa mali inayodaiwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2. Kwa Tanzania, mshahara wa mtumishi wa serikali kama mkuu wa mkoa haufiki shilingi milioni 10, na si jambo la kawaida kwa mtu wa umri wa Makonda chini ya miaka 40 ambaye alikuwa hajawahi kufanya kazi ya kuajiriwa hata kwa miaka 10 kabla ya kuwa mkuu wa mkoa. Kuwa na mali ya thamani hiyo kupitia mshahara wake, Makonda hakuwahi kuweka wazi juu Ya ukwasi wake huo. Mnyeti ambaye sasa ni mbunge wa Misungwi mkoani Shinyanga pia hakuwa fukara. Katika kipindi kifupi cha kuwa mkuu wa wilaya ya Arumeru mkoani Arusha na baadaye mkuu wa mkoa wa Manyara, alikuwa akitajwa kuwa ni mmoja wa wanasiasa matajiri, akihusishwa na umiliki wa biashara tofauti pamoja na klabu ya mchezo wa mpira wa miguu. Huyu pia hakuwahi kueleza kwa umma msingi wa nguvu za kimamlaka na uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa upande wa Sabaya, yeye alikuwa akijulikana kwa makosa ambayo sasa yamemfikisha mahakamani. Kuna wakati Sabaya alikuwa akionekana anaweza kufanya jambo lolote kwa mtu yoyote na kushukiwa hatua ya aina yoyote na asichukuliwe hatua ya aina yoyote na mamlaka za juu za utawala. Wakati wa kujitetea kwenye shauri la kwanza ambalo mwishowe alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, alisema alikuwa akitekeleza maagizo ya rais. Na kuibuka kwa Chato Gang, klabu ya Magufuli Tanzania ilikuwa na sifa ya kipekee ya kutoa maraisi kutoka katika makabila madogo madogo yaliyopo nchini. Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete walitoka miongoni mwa makabila madogo. Magufuli alitoka katika kabila la Wasukuma ambalo linatajwa kuwa kubwa zaidi nchini humo. Na ingawa yeye anatokea katika eneo la Chato mkoani Geita, wanasiasa na viongozi wanaotoka katika eneo hilo na kwa ujumla katika eneo zima la kanda ya Ziwa ambako kabila lake limetamalaki walipachikwa lakabu ya Chato Gang. Kundi hilo lilihusisha watu mbalimbali maarufu zaidi akiwemo aliyepata kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Doto James. Doto James alikuwa katibu mkuu wa hazina wa kipekee na kwenye historia ya Tanzania alichukua nafasi hiyo kutoka kwa mchumi mbobezi hayati Dr. Servatus Likwelile. Kwa kawaida nafasi hiyo hupewa mchumi mbobezi au mmoja wa watumishi wa maandalizi na wizara hiyo, lakini yeye alipewa nafasi hiyo akitoka kuwa mchumi wa wakala wa barabara TANROADS. Pamoja na tetesi nyingine juu ya Doto James hakuwahi kufafanua lolote hata baada ya kuhamishwa kutoka hazina na Rais Samia na kupelekwa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa nafasi hiyo hivyo na baadaye kuachiwa wakati wa utetezi wa mawaziri na makatibu wakuu Januari tarehe 8 mwaka 2022. Na mwisho wa zana, kifo cha John Pombe Magufuli mwaka jana ni kama kilimaliza zama za wa Magufuli kutamba. Isivyo bahati ni kwamba nguvu na ushawishi wao ulikuwa unabebwa na mtu mmoja tu, Magufuli. Kwenye msiba wake umekuwa kama maporomoko wa mzigo wa karatasi. Kundi la Magufuli lilikuwa kubwa kiasi cha kuhusisha wale waliokuwa wakipinga jitihada za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 yani corona kisayansi, wasioamini kwenye siasa za ushindani, wasioamini kwenye usawa wa kijinsia, kidini, kikanda na wanaoamini kwamba watoto wa kike waliopata ujauzito hawastahili kuendelea na masomo kupitia mfumo wa kawaida wa elimu. Baada ya kifo cha John Pombe Magufuli, kuna ambao walioondolewa kwenye vyeo vyao na Rais Samia na kuna waliofikishwa mahakamani. Wengine kama Musiba wameamua kukaa kimya huku wakisubiri hatima yao kutokana na kesi walizofunguliwa mahakamani na watu waliowaumiza kisheria na vitendo vyao. Wengine wamebaki serikalini na wanaendelea na kazi, lakini sasa kwa mujibu wa maelekezo ya rais mpya, waliopinga korona sasa wanahubiri sayansi, waliopinga mimba shuleni sasa wanashawishi walioacha shule warudi, na wale waliokuwa wakiamini kwamba kusafiri kwenda nje ya nchi ni matumizi mabaya ya fedha za umma Majuzi walikuwa Dubai na kwingine wakiwa wakila mema ya nchi. Rais wa tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa aliwahi kushauri siku moja kwamba iwapo wanasiasa akikwambia nje kuna jua, inabidi utoke kwanza kuangalia kama jua lipo kweli au la. Hao ndio wanasiasa. Lakini kama kuna jambo moja la uhakika katika siasa za Tanzania mwaka mmoja baada ya kifo cha Rais Magufuli ni kwamba wa Magufuli sasa wamepoteza nuru na nguvu yao.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.